Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine, mwaka mwingine kwenye kipindi chetu cha Kitabu cha Dhahabu. Kwa mwaka huu 2024, naomba nipende kuchukua nafasi hii kukuambia heri ya mwaka mpya na karibu tena kujiunga pamoja nasi kwa mwaka huu mwingine ambapo tutaendelea kujifunza kwa kusoma maandiko ya vitabu mbalimbali vilivyoletwa kwetu, lakini zaidi ya yote vitabu hivyo vikiwa centered na kufanya kama reference kwenye Biblia. Mwaka jana tulikuwa tukiangalia kitabu cha Pambano Kuu, na nakumbuka tulikuwa tunaandika pale namba ya watu kutuma maswali. Nimepata maswali mengi sana na tuko hapa kwa ajili ya kufunga kitabu cha mwaka jana tukijibu maswali yale yaliyoulizwa na watazamaji wetu, na zaidi ya yote tuweze kuendelea kukupa morali ya kusoma kitabu cha Pambano Kuu, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya kitabu tutakachokianza kwa mwaka mwingine kwenye kipindi chetu cha Kitabu cha Dhahabu. Mtangazaji wako ni mimi Rebecca Dennis, na siku ya leo niko naye Mchungaji Mbwambo. Mchungaji, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtazamaji, mtangazaji, Mungu akubariki.
Amina sana. Na siku hii ya leo, kabla hatujaanza rasmi kipindi chetu, tunaomba utupatie ombi.
Nashukuru. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu unaishi hapa juu mbinguni, tuna kila sababu ya pekee ya kulitukuza jina lako saa hii na wakati huu. Tumekuwepo hapa na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujibu maswali ya ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ambaye wameweza kututumia. Hebu Mungu wa mbinguni endelea kumbariki mtazamaji wetu mahali fulani alipo pale, ili kulingana na majibu haya yakampatie msaada katika maisha yake na ili jina lako liweze kutukuzwa. Asante Yesu kwa sababu ninaamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Ndivyo ninavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu na upo nami mtangazaji wako Rebecca Dennis. Siku ya leo nikiwa na mgeni wetu ambaye atatusaidia kujibu maswali, Mchungaji Mbwambo. Mchungaji, mwaka jana tumekuwa na kipindi cha Kitabu cha Dhahabu tukiwa tunaongelea hasa kitabu cha Pambano Kuu. Kwa sababu kilikuwa kitabu cha mwaka kwa mwaka 2023. Na tukaona vitu vingi sana, tukaona watu wengi sana waliochangia katika swala zima la matengenezo, lakini pia kuenea kwa Injili na neno la Mungu. Lakini pia tukaona vikwazo gani walivipitia, walikutana navyo na jinsi gani walivyofanya mpaka wakavishinda hivyo vikwazo. Sasa katika wakati wa kusikiliza na kutazama, tulimpa mtazamaji nafasi ya kuuliza maswali. Na swali la kwanza napenda niulize, anasema ni kwa vipi hawa wana matengenezo walifanya ili kupenyeza ukweli? Na pia ni hekima gani utaitumia kuwahubiri wasio Waadventista ili waache njia zao waufate ukweli wa neno la Mungu? Hilo ni swali la kwanza. Karibu.
Asante sana kwa rafiki ambaye umeuliza swali hili. Wakati hili swali linaonyesha kwamba lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo hawa wana matengenezo waliweza kuipenyeza Injili. Unaposoma katika kitabu cha Matendo, tuanze kama una Biblia yako, hebu sogea karibu na Biblia yako, soma kitabu cha Matendo 17 na ule mstari wa 11. Biblia inasema maneno haya. Matendo ya Mitume 17 na ile aya ya 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo hawa wana matengenezo walichokifanya ni kwamba kwanza ni kulipokea neno, na baada ya kupokea neno hawakukaa na neno tu ndani ya mioyo yao, bali wakaamua kulipeleka kwa watu wengine ambao hawajalijua hili neno la Mungu. Kwa hiyo walichokifanya hawa wana matengenezo wenzetu ni kwamba walikubali kulipokea neno. Kwanza ni kulikubali na kusoma maandiko kama Biblia inavyosema, waliyachunguza maandiko, na baada ya kuyachunguza maandiko ndipo wakaamua kulipeleka ili neno kwa watu wengine ambao hawajalijua. Sasa Katika swali la kwanza B yake ya kwamba je, ameuliza ya kwamba ni hekima gani ambayo wanayoweza wakaitumia ili kuwaambia watu wengine ambao sio Waadventista wa Sabato.
Hekima gani?
Ni kweli kuna hekima nyingi ambazo zinapaswa kutumika, lakini hekima iliyo kuu ni kusema kweli. Yaani hata Biblia imesema mahali fulani ya kwamba nao utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Kwa hiyo kwa maana nyingine ya kwamba hekima ni kuto kukaa na ile kweli, badala yake kuwaambia watu ule ukweli. Sasa baada ya hapo, watu wengi wanapokuwa wakijua ukweli au wanapoambiwa ukweli, saa zingine ukweli unauma, lakini ni vizuri ukweli ukuume, lakini ukuokoe, kuliko kubaki na uongo ambao unao kuridhisha kwamba ni uongo, alafu baada ya siku utapotea.
Umeujua.
Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba ni kweli kabisa, saa zingine ukiambiwa ukweli, kweli unaweza ukakufanya ya kwamba ukakuumiza, lakini bora kupokea ukweli ambao utakao kusaidia kuliko kubaki na uongo ambao hatimaye mwisho wa siku hautakupeleka mahali popote. Asante sana.
Nashukuru sana. Sasa kwa swali la pili, na yeye naona watazamaji walikuwa wanauliza maswali yana vipengele. Swali la pili, kipengele cha kwanza. Kuna wakati kanisa la Adventista wa Sabato hukwepa katika kundi la Waprotestant. Huwekwa, samahani.
Sorry.
Kuna wakati kanisa la Wasabato huwekwa katika kundi la Waprotestant. Sasa swali lake, na je, kweli Wasabato ni sehemu ya Waprotestant? Alafu kipengele kingine, kama sio kati yao, ukweli ni upi katika utofauti ambayo huweka mipaka kati ya Waadventista wa Sabato na Waprotestant?
Ya, labda mimi ni mjibu tu ndugu mtazamaji ya kwamba ni kweli ya kwamba mara nyingi kanisa la Waadventista wa Sabato limewekwa miongoni mwa kanisa ya Kiprotestanti, na kwa sababu hiyo, kwa nini limewekwa? Unajua, unatakiwa uelewe neno kuprotestanti kwamba maana yake ni nini. Maana yake ni wana matengenezo. Ina maana pia kanisa la Waadventista wa Sabato limekubali kufanya matengenezo. Matengenezo yapi? Una rafiki mmoja alikuwa anaitwa Martin Luther. Huyu alikuwa ni muumini wa kanisa la Roman. Akakubali kufanya matengenezo baada ya kuona makosa 99 aliyosoma kwenye Biblia, na akakubali kabisa ya kwamba yeye aanze kufanya matengenezo. Sasa kwa sababu ya kufanya matengenezo, ndiyo maana pia sisi kanisa letu, kanisa la Waadventista wa Sabato, ni miongoni mwa kanisa ya wana matengenezo kwa sababu yamekubali kufanya matengenezo.
Matengenezo.
Ndiyo maana tunasema kwamba ni kweli ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni miongoni mwa kanisa ya Waprotestanti.
Sasa tofauti kati ya yani mipaka ile ya kusema sawa sawa Wasabato tunawekwa pamoja na tunawekwa kama kundi la Waprotestant, lakini sasa kuna mipaka ambayo inaonyesha utofauti kati ya kanisa la Wasabato na makanisa mengine ya Kiprotestant.
Asante sana. Ni kweli utofauti upo. Utofauti uliopo ni kwamba kwanza tukiingia kwenye sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee ambalo linaonyesha utofauti na makanisa mengine kwenye amri 10 za Mungu. Maana ndilo kanisa linalozishika amri 10 zote za Mungu, ikiwemo amri ya 4 katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kwa hiyo hiyo inatuletea utofauti na makanisa mengine na kutufanya kwamba sisi tunakuwa wa tofauti na pekee yetu.
Mfano mchungaji, ikatokea kanisa likawa lina abudu siku ya Sabato kama sisi tunavyoabudu siku ya Sabato, linatunza amri 10 za Mungu kama sisi tunatunza amri 10 za Mungu, lakini mfumo wao wa ibada kidogo unapinda kutoka kwenye mfumo wa ibada ambao tunatumia sisi. Hiyo sasa hapo na lenyewe litaitwa kanisa la Adventista wa Sabato ama litakuwa limefanyaje?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni kweli, maana pia kuna makanisa mbalimbali pia yanayoabudu siku ya Sabato na siku ya Jumamosi.
Lakini pia kinachotutofautisha pamoja na amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase, lakini sio hiyo tu, ni pamoja na kuzishika amri zote. Maana Biblia anasema waende kwa sheria na ushuhuda, kama kwao hakuna, hapana asubuhi kwao.
Mhm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba hata kama watasali siku ya Jumamosi, lakini hawaendi sawasawa na neno la Mungu, bado watakuwa wameenda tofauti.
Mm.
Kwa hiyo tofauti tu sio kusali siku ya Sabato au siku ya Jumamosi.
Okay. Mm.
Tofauti kubwa ni kuendana na vile neno la Mungu linavyosema na linavyopaswa kufanya.
Inavyotaka. Okay. Mhm. Zamani za Warumi walikuwa wakiuza vyeti vya msamaha wa dhambi. Je, leo hii wanatumia mbinu gani kwa ajili ya kutoa msamaha wa dhambi?
Asante sana kwa swali zuri ambalo limeulizwa la vyeti ambavyo vilikuwa vinatolewa zamani kwa ajili ya kuleta toba. Leo hii sisi tunaamini kwamba anayeweza kusamehe dhambi ni mmoja tu.
Mhm.
Na ndivyo Biblia inavyotuweka wazi ya kwamba aliye na mamlaka ya kusamehe ni Mungu peke yake. Na nikusomea haya kadhaa katika Biblia, katika kitabu kile cha Yohana 17. Yohana 17. 17 17. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 17 na ile aya ya 17, Biblia inasema hivi: watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ya kwamba sisi tunapata msamaha wa pekee kupitia Yesu Kristo, maana Yesu Kristo ndiye kafara yetu, ndiye aliyekuja duniani akafa kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana leo hii tunapata msamaha wa dhambi kupitia Yesu Kristo.
Mm.
Leo hii tumeona mkanganyiko, watu wengi wanasafiri, wanaenda mahali fulani, wanaenda kupokea vitu mbalimbali, wanaambiwa hili, fanya jambo hili na jambo hili utasamehewa dhambi zako, au ukifanya jambo hivi na hivi. Wamefanya mambo mengi kwa kuwafuata viongozi wa dini kwamba utakapofanya hivi utasamehewa dhambi, lakini anayesamehe dhambi ni mmoja tu ambaye ni Mungu pekee.
Mhm.
Kwa nini anakuwa Mungu? Kuna tofauti ya mwanadamu na Mungu, na utofauti uko kwenye mambo makubwa matatu. Kwa nini awe Mungu ndiye ambaye wakusamehe dhambi? Ni kwa sababu ya haya mambo matatu ambayo ninataka kukwambia ndugu mtazamaji. Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ndiye muumba wa ulimwengu. Hicho tu ndio kinachofanya ya kwamba mimi na wewe tuweze kupeleka shida zetu kwake na si kwa mwingine.
Mhm.
Lakini sababu ya pili ni kwa sababu yeye ndiye wa kuabudiwa. Na amesema kabisa ya kwamba hakuna mtu mwingine awaye yote anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ndio maana yeye ndiye tunapaswa kwamba kwenda kwake kumwabudu, na kwa sababu hiyo yeye ndiye ana mamlaka hayo.
Mhm.
Na jambo la tatu na la mwisho, yeye ndiye ana mamlaka ya kusamehe dhambi.
Mm.
Na kwa sababu hiyo Biblia inasema kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu alilopewa mwanadamu lipaswalo kumwokoa mwanadamu isipokuwa jina la Mungu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hili jina pekee ndilo ambalo linalotufanya kwamba liweze kutupatia msamaha wa dhambi, wala sio vyeti. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na uliyeuliza swali, usihangaike kwenda kupata kutoa gharama kwa ajili ya vyeti vya msamaha wa dhambi. Usihangaike kwenda kwa kiongozi wa dini ili kukupatia msamaha wa dhambi, bali nenda kwa Kristo Yesu, yeye ndiye atasamehe.
Mhm.
Lakini pia kabla sijatoka kwenye swali hilo, ili mtazamaji kwa faida ya muuliza swali ya kwamba zamani pia wanadamu walipokuwa wakifanya udhambi walikuwa wanaenda kutoa kafara ya dhambi ya wanyama, na hivyo huenda kama mtu amefanya dhambi anapeleka huenda ni mwanakondoo kusudia kwamba aweze kusamehewa.
Mm.
Lakini baada ya kifo cha Yesu kikaondoa ile kafara ya wanyama. Leo hii wewe msikilizaji na mimi ninapoenda miguuni kwa Yesu nikimwambia Mungu ile dhambi ninayoifanya, anasamehe.
Mhm. Sasa kwa zamani walikuwa wanatumia vyeti, mchungaji. Siku hizi kuna mbinu yoyote ambayo wanatumia labda kutoa pesa ama kupeleka mazao kanisani kama sadaka ama kitu gani ambacho hasa Maana zamani ilikuwa ukiwa na kile cheti wewe umesamehewa dhambi zako zote. Sasa hivi kwetu sisi Waadventista tunaenda kwa Mungu. Lakini kwa Warumi ambao zamani walikuwa wanatumia cheti, sasa hivi kuna mbinu nyingine ambayo imekuja ambayo ni tofauti na ya vyeti.
Kiukweli ni kwamba hakuna mbinu ambayo unayoenda kanisani ambayo walikuwa wanatumia Warumi ya vyeti ili kusamehewa.
Mhm.
Tunapaswa tuelewe tu kwamba kuna tofauti ya kusamehewa dhambi na kumtolea Mungu sadaka ya moyoni.
Mhm.
Unapoenda kwenye ibada, nenda na sadaka ambayo kile ambacho Mungu alichokubariki kwa ajili ya kumrudishia Mungu sadaka.
Mhm.
Lakini kwa swala la msamaha, kufanya toba, hilo halina malipo au halina kutoa fedha yoyote kwa ajili ya mwanadamu kupokea malipo, maana Yesu Kristo ameshalipa kwa ajili ya kifo chake pale msalabani.
Aha. Sawa. Swali lingine, uzushi ni nini? Kuna mtu ameuliza.
Kwanza unatakiwa uelewe ya kwamba ameuliza kwamba uzushi ni nini. Uzushi ni ile hali ya mtu kueneza jambo la uongo. Yaani kwa kifupi tu mimi naweza nikakujibu ya kwamba uzushi ni ile hali ya mtu kueneza jambo la uongo au habari isiyostahili. Huo ni uzushi.
Na umbea?
Umbea tunaweza kusema kwamba ni jambo ambalo linaweza likawa lina ukweli, lakini hukutumwa kwenda kulipeleka au kulizungumza.
Aha. Okay.
Huo ndio umbea.
Oh, kwa hiyo umbea ni kupeleka jambo ambalo huenda linaweza likawa la kweli lakini hujapewa ruhusa ya Lakini uzushi ni jambo.
Ni la kweli, hujapewa ruhusa ya kwenda kulisema. Uzushi ni jambo ambalo ni la uongo, halafu badala yake unalipeleka kwa watu au kulipeleka kwa mtu fulani na kumfanya yule mtu aonekane mwongo.
Okay.
Huo ndio uzushi, au kuzungumza jambo ambalo sio la ukweli.
Mhm. Okay. Uzushi inaweza ikawa tofauti. Sawa, umesema uzushi ni uongo. Sasa mtu akiuliza uongo ni nini?
Uongo ni kuzungumza kitu ambacho au kusema jambo ambalo halina ukweli.
Aha. Kwa hiyo uzushi inaweza ikaendana na uongo kidogo.
Huo ndio uongo.
Okay. Swali lingine. Zwingli na Martin Luther walikuwa na matengenezo wakiwa bado Warumi. Au Zwingli na Martin Luther walikuwa na matengenezo wakiwa bado Warumi ama tayari walikuwa wa Sabato?
Walianza kufanya matengenezo wakiwa Rumi, na baada ya hapo ndipo wakatafuta ukweli, kutafuta ukweli, na ndio baada ya hapo wakaingia katika kanisa la Adventista Sabato.
Okay. Aha.
Na ndio maana ni kama mwanzoni ulisikia wakati najibu ile swali la kwanza nilisema ya kwamba Martin Luther ni mtu ambaye alikuwa mwana matengenezo, akaamua kutafuta ukweli, na alipogundua kwamba kuna makosa 99 katika kanisa la Roma, akaamua kwenda kutafuta ukweli na kwa ajili ya Biblia ili kusahihisha yale makosa 99.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo walianzia Rumi, lakini baada ya hapo wakaingia kwenye kanisa la Sabato.
Mm. Nkaingia kanisa la Sabato. Sawa. Swali lingine mchungaji, hao watu wa matengenezo kuna ushahidi gani kwamba walikuwa kwenye ukweli? Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Asante sana kwamba hao watu wa matengenezo kuna ushahidi gani ya kwamba walikuwa wa kweli?
Mm.
Maana hata swali ambalo tumetoka kulijibu la uzushi lilikuwa linaonyesha kwamba uongo ni nini, na tukaona kwamba uzushi ni kitu, kuzungumza kitu cha uongo ambacho kuzungumza kitu ambacho si cha kweli, na huo ndio uongo.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili hawa wana matengenezo walifanyaje wagundue kwamba ni kitu cha ukweli, ya kwamba lazima waendane sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu tuliopewa ni Biblia, ya kwamba kama mtu atakuja kukuambia ukweli ambao hauko ndani ya Biblia, huo sio wa kuuamini.
Mhm.
Ya kwamba hata kama anakuja kuzungumza na maneno mazuri ya kukueleza, lakini hayako ndani ya Biblia, huyo tunaweza tukamtilia shaka. Kwa hiyo lazima ya kwamba ili ukweli uonekane, lazima uendane na neno la Mungu ambalo ni Biblia.
Mhm. Mhm.
Na nikuongezee, tusome katika Biblia. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Matendo 17 na ile aya 11. Matendo 17.
Matendo 17 na ile aya ya 11.
Mm.
Ni ile aya ambayo pia niliisoma kule mwanzo. Biblia inasema hivi: watu hawa walikuwa walikuwa waungwana kuliko wale thenashara, kwa kuwa walipokea lile neno kwa ulegevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Mm.
Neno kuyachunguza maandiko kila siku.
Mhm.
Huwezi ukajua ukweli wa Biblia kama huyachunguzi maandiko kila siku.
Uchunguze maandiko kila siku, yes.
Saa zingine tunajua sasa hivi watu tumekuwa wavivu. Unatoka unaenda kwenye ibada, unaenda kanisani, Biblia huna.
Zipo kwenye simu, Pastor.
Saa zingine wanatumia kwenye simu. Saa zingine mtu kwenye simu hata hana hiyo ya Biblia.
Mm.
Anafika tu anasikiliza neno la Mungu linaposoma kanisani. Akitoka kanisani haendi tena nyumbani kufuatilia peke yake. Kwa hiyo hata kama kitu hakina ukweli hawezi kujua. Lakini ukiwa na Biblia na ukayachunguza pamoja na lile neno ambalo linalofundishwa kanisani, lakini ukapata muda wa kuweza kuyachunguza maandiko kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Matendo 17:11 ya kwamba kila siku lazima
Mm. Ukayachunguze.
utaelewa ya kwamba hilo neno ni la Mungu. Kwa hiyo wale ambao hawazungumzi ukweli wa neno la Mungu ni lazima ya kwamba utajua tu kwamba hawazungumzi sawasawa na lile neno la Mungu ambalo liko ndani ya Biblia.
Sasa mchungaji, swali hilo hilo kipengele cha pili kwamba leo wapo wanaopinga ibada ya sanamu na wako Jumapili.
Ndio. Sawa.
Vipi wao?
Ya, ni kweli ya kwamba kuna watu leo wanapinga ibada na wako Jumapili. Na kwa kukuongezea tu ndugu uliyeuliza swali ya kwamba pia kuna watu ambao wako ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato lakini bado wanaabudu sanamu.
Na bado wanaabudu sanamu. Yes.
Yaani wanakuja ni wa Sabato, ni kweli kama vile Biblia inavyosema ya kwamba tunapaswa kupumzika siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Sabato, lakini bado wana mambo yao mengine wanayoyafanya ambayo ni mambo sio ya Kikristo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hao nao hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja wana kibali mbele za Mungu.
Mhm.
Lakini pia kuna watu ambao wako nje, wengine hata kanisani hawasali, hawaendi, hata Jumapili hawaendi, hata msikitini hawaendi, lakini pia Mungu anawaangazia nuru yake, maana wanafanya yale yaliyo mema.
Mhm.
Kwa hiyo kwa wewe uliyeuliza swali ni kwamba kwa kifupi tu ni kwamba unapaswa kuelewa ya kwamba kuna watu ambao pia wako ndani ya kanisa la Jumapili, wanaosali kwenye makanisa ya Jumapili, lakini bado Mungu anawatumia kwa sababu hawajajua ukweli uko wapi.
Mhm.
Na siku watakapojua Mungu atawaita. Maana Biblia inasema ninao kondoo walioko nje ya zizi, lakini saa ikifika Bwana atawaita waingie kwenye zizi moja, nao mchungaji atakuwa ni mmoja.
Nje, yeah. Mmoja. Mhm. Sasa pambano kuu kati yetu na shetani litaisha lini?
Pambano kati yetu na shetani litaisha pale Yesu atakaporudi.
Amina.
Maana ni kweli hili pambano la baina yetu sisi, kwanza kumbuka kwamba hii vita haikutuanzia kwetu.
Yes.
Biblia ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana, lakini hawakushinda.
Mbinguni. Mhm. Na malaika zake. Wow.
Na yule nyoka ambaye ni Ibilisi shetani akatupwa duniani.
Mhm.
Na ndio maana leo hii tena Biblia inasema akashuka akiwa na ghadhabu nyingi, maana anajua nao muda mchache.
Nyingi. Yeah.
Kwa hiyo hili pambano baina yetu sisi na shetani litaisha pale Yesu atakaporudi mara ya pili. Lakini Biblia pia ikaandika ya kwamba mwenye haki mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki azidi kuwa haki.
Na azidi kudhulumu. Yake.
Kwa hiyo haya maneno yatakapotamkwa ya kwamba mwenye kudhulumu azidi kudhulumu na mwenye haki na azidi kuwa haki, ndivyo ambavyo hilo pambano kuu baina ya sisi na shetani litakapoisha.
Mhm.
Lakini sasa hivi bado tutaendelea na pambano hili.
Mhm.
Na ndio maana leo hii unakuta ya kwamba unajaribu kutenda.
Mm.
Paulo anasema ninatamani kulitenda lililo jema, lakini silitendi.
Yeah. Mm.
Lile ambalo ninalotamani kulitenda ndilo ambalo silitendi.
Nisilitende.
Kwa hiyo kuna saa unaamua kutenda yale yaliyo mema, lakini roho, moyo wako haukupeleki kutenda yale yaliyo mema.
Yeah.
Badala yake unakuta kwamba umetenda yale yaliyo maovu.
Mm.
Na saa zingine unaamua, yani kile ambacho hujanuia kukifanya ndicho ambacho unachokifanya. Ni kwa sababu tuko kwenye pambano baina ya shetani.
Mm. Mhm.
Na utakapompa shetani nafasi ndipo ambapo utakaposhindwa. Lakini ukimpa Yesu nafasi katika maisha yako, hakika utashinda. Saa zingine unaweza ukawa kuna neno baya linakujia ya kwamba ukifanya hivi fanya tu utatubu, na kweli unaingia kwenye dhambi. Halafu badala yake hapa hata utubu, na ukitubu saa zingine bado unarudia ile dhambi na unaendelea kudumu katika dhambi. Lakini pambano litaisha tu pale Yesu atakaporudi. Sisi tuelewe ya kwamba kila siku tuko kwenye mapambano.
Mhm.
Na unapokuwa kwenye mapambano, nitoe mfano kidogo ili aliyeuliza swali aelewe.
Karibu.
Wale wanajeshi wanapokuwa vitani huwa wanapigana ili kuleta ushindi.
Mhm. Mm.
Huwa hawakai pembeni mpaka waone ya kwamba wamewamaliza maadui na mpaka waone ya kwamba mwisho wa mapambano umefika.
Wamemaliza. Mm.
Kwa hiyo hata sisi hatuwezi kukaa pembeni kusubiri ya kwamba adui atushambulie.
Mm.
Tutaendelea kupambana mpaka pambano litakapofikia mwisho, ambapo Yesu atakaporudi mara ya pili.
Amina.
Asante.
Sasa mchungaji, umesema jambo kwamba shetani alitupwa akijua muda wake ni mchache.
Sawa.
Tangu miaka yote hiyo mchungaji, mpaka leo muda mchache, si Yesu angekuwa isharudi sasa?
Yeah.
Au muda mchache huu unakuwa unapimwaje?
Na nashukuru sana, swali zuri sana ya kwamba huo muda mchache tangu kipindi hicho tunaambiwa ana muda mchache, umezaliwa, umekuwa mtu mzima, umekuwa mzee, unaambiwa kwamba kuna muda mchache.
Mm. Umekuwa bado ana muda mchache
Na nikuongezee tu kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo kinasema, Biblia inasema tazama naja upesi na ujira wangu uko. Sasa huo upesi ni upi? Na tangu huenda unazaliwa unaambiwa kwamba tazama ninakuja upesi na ujira wangu kumlipa.
hapo. Mhm.
Ni kweli ya kwamba muda ni mchache. Unajua, unapozungumza habari ya muda mchache kuna pande mbili. Muda mchache kwangu mimi, sijui maisha yangu kesho yatakuwaje, sijui baada ya kipindi hiki au hata tu kabla ya kipindi hiki kuisha yatakuwaje.
Mm. Mhm. Mhm.
Unajua kila mtu ana muda wake. Watu wanafikiri kwamba muda mchache ni wa kwako wewe ambaye hujui maisha yako baadaye yatakuwaje.
Mm. Okay.
Hujui ya kwamba baada ya hapa maisha yako yatakuwaje. Hujui kwamba baada ya dakika moja baada ya hapa maisha yako yatakuwaje.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba muda wetu mchache, hatujui maisha yetu kwamba kesho yetu itakuwaje au baada ya dakika moja itakuwaje. Kwa hiyo sisi sote muda wowote ule, mimi ninapaswa nitambue ya kwamba nina muda mchache, maana sijui hata maisha yangu dakika moja inayofuata mbele yangu.
Kwa hiyo muda mchache sio kwa shetani na kwa Mungu, muda mchache ni kwa reference ya kwetu, kwamba kwa sababu hatujui ni lini tutakufa. Kwa hiyo kwa shetani hiyo ni muda mchache wa kumvuruga huyu mtu kiasi kwamba Yesu akija asiende mbinguni.
Ya, lakini pia kwa kuongeza zaidi ni kwamba pamoja na kwamba sisi muda wetu mchache, shetani pia naye anapambana, maana anajua ya kwamba muda ni mchache.
Mhm.
Wewe unaweza ukafikiri kwamba labda ni muda mwingi tangu umezaliwa, unasoma Biblia, unasoma neno kwamba muda ni mchache, lakini kiukweli ni kwamba sisi tunaoishi kipindi hiki tuko kipindi cha mwisho. Na kwa sababu tuko kipindi cha mwisho, yale mambo yaliyotabiriwa ndio ambayo yanayokuja kutokea kipindi hiki.
Okay.
Biblia iliandikwa miaka hiyo, miaka elfu zilizopita huko. Biblia ikaandika ya kwamba kutakuwepo nyakati za hatari, watu ndugu na ndugu watakuwa wakigombana, mataifa watakuwa wakikasikiana wakipigana, vita mahali kila mahali.
Mm. Mhm. Lakini mchungaji,
Lakini leo hii tunakuja kuyashuhudia kwetu.
yote hayo tangu kuna vita, kuna vita, kuna vita, kuna vita yaani ukiangalia tangu wazee, mimi naweza kusema tangu kipindi hicho cha babu yupo, unakwambia tunaishi wakati wa siku za mwisho, tunaishi wakati wa siku za mwisho.
Sawa.
Sasa kuanzia wao ni wakati wa siku za mwisho mpaka sisi ni wakati wa siku za mwisho.
Ndio.
Na Biblia inasema maarifa yataongezeka, watu watapenda pesa zaidi na kadhalika na kadhalika. Kwa tangu kipindi hicho ni muda wa siku za mwisho mpaka Yesu atakaporudi bado ni muda wa siku za mwisho.
Ni kweli. Kwa hiyo ni kweli ya kwamba ni kweli tangu enzi hizo mpaka leo ni siku za mwisho.
Sasa ni muda wa siku za mwisho.
Lakini unapoangalia maandiko yanaonyesha kabisa sisi hizi nyakati tulizo nazo Ni kweli tuko kipindi cha mwisho.
Za mwisho za mwisho, ile za mwisho ya kuishia.
Ni za mwisho kabisa, kwa sababu Biblia kuna mambo yaliyotabiriwa na leo tunayaona.
Mhm.
Lakini unajua kuna unaposoma Mathayo 28 fungu la 19 inasema pamoja na hayo yote habari njema kwanza ya ufalme itahubiriwa ili kuwa ushuhuda kwa kila mtu.
Mm. Mhm. Mm.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Utakapokuwa. Kwa sababu habari njema haijamfikia bado kila mtu.
Sasa shida ni kwamba sisi tunaojua ukweli, tunalojua neno la Mungu, saa zingine tunachelewesha ule mwisho kuja.
Mwisho, okay, sawa.
Maana Biblia imesema kwamba habari njema ikihubiriwa kwa kila mtu, ule mwisho utakuja.
Okay, okay.
Kwa hiyo tuko kipindi cha mwisho, mambo mengi yaliyotabiriwa, lakini sisi tunaojua ukweli ndio ambao saa zingine tunachelewesha ule mwisho wa Yesu kurudi mara ya pili.
Ule mwisho kuja. Okay, sawa. Sasa hapo nimeelewa. Ni swali lingine anasema ni nini kinahitajika ili kuwa na Roho Mtakatifu?
Ni swali zuri sana ya kwamba ni nini kinachohitajika ili kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi ambayo ili uwe na Roho Mtakatifu ni lazima ya kwamba ni kweli ni mahitaji ya mwanadamu.
Mhm.
Mfano ya kwamba huwezi ukawa na Roho Mtakatifu kama hupendi ibada.
Okay.
Unaamka asubuhi huombi, unalala hausali, kanisani huendi, alafu unahitaji Roho Mtakatifu.
Mhm. Wendi. Mm. Roho Mtakatifu. Mm.
Ni kweli kabisa hutakuwa na Roho Mtakatifu.
Okay.
Unaposoma kitabu cha Matendo kwa faida ya msikilizaji ni tusome kitabu cha Matendo 1 mstari ule wa 8.
Mm. Mm.
Matendo 1 na mstari ule wa 8. Kuna maneno haya yanasema kwenye Biblia. Matendo 1 mstari wa 8. Biblia inasema
Mm.
lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mm.
Ya kwamba lazima unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwanza tu wewe mwenyewe utaelewa, inakusukuma niende kanisani, niende nikawaambie watu wengine habari ya neno la Mungu, nikawasaidie watu ambao wana mahitaji mbalimbali.
Mm. Mhm.
Huwezi ukawa una Roho Mtakatifu alafu uko tuseme labda uko kijiweni au uko kwenye vijiwe vya wavuta bangi useme kwamba Roho Mtakatifu amekuongoza, uko kwenye kumbi za starehe useme kwamba kweli una Roho wa Mungu, hapo utakuwa Roho hajakuongoza hivyo.
Sasa inafanya uinjilisti jamani, mchungaji.
Kuna tofauti ya watu wawili, kuna tofauti ya aliyeenda kufanya uinjilisti, lakini kuna ambaye ameenda kwa ajili ya kufanya matukio ambayo sio mazuri.
Okay.
Sasa huyu hatuwezi kusema kwamba pale kuna roho ndani yake. Kwa hiyo wewe, ili tuelewe ya kwamba una roho wa Mungu, utakuwa unapenda mambo ya Mungu.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hiyo ni matendo yako ndio yatakayoonyesha kwamba okay.
Matendo yako yatakufanya utaelewa tu kabisa ya kwamba wewe una roho wa Mungu.
Mm. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu na upo nami Rebecca Dennis. Niko naye mchungaji Tumaini Mbwambo na tunaendelea na session ya maswali kwa siku hii ya leo, tukifunga kitabu chetu cha Pambano Kuu tulichokuwa tukisoma kwa mwaka 2023. Mchungaji, kuna swali hapa anasema kuhusu Roho Mtakatifu. Hivi unawezaje kumkufuru Roho wa Mungu?
Ndugu muuliza swali ameuliza kwamba unawezaje kumkufuru Roho wa Mungu? Na kwa kweli hilo swali limekuwa ni la watu wengi.
Mm.
Nimeshawahi kukutana nao hili swali mara kadha wa kadha.
Ya kwamba unawezaje kumkufuru Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu.
Yeah. Roho wa Mungu.
Na Biblia pia inasema dhambi zote zitasamehewa isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Kasoro. Ehe.
Sasa watu wengi wakisoma hii aya wanajiuliza ya kwamba maana dhambi zote zinasamehewa, lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haitasamehewa.
Ndo dhambi gani hiyo sasa?
Sasa imekuwa ni swali la kila mtu ambaye la watu wengi ambao wamekuwa wakijiuliza swali hili ya kwamba kwanza uelewe ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu tunaelewa kwamba kuna Mungu wetu ni mmoja ambaye amegawanyika katika nafsi tatu, ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tatu, yes. Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ninatamani niweze kumfafanulia ndugu mtazamaji ya kwamba aelewe ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani. Maana Mungu wetu ni mmoja, amegawanyika katika nafsi tatu, ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuonya, ndiye anayezungumza nasi katika nafsi zetu. Unajua Roho Mtakatifu ni kitu ambacho hakionekani. Ndio maana kuna saa ukiwa umekaa, kuna huenda unatamani kufanya yaliyo mema au unatamani kwenda kanisani, kuna kitu kinakushauri kinakwambia kwamba nenda kanisani, kingine kinakwambia usiende. Kuna nenda tu pamoja na mvua inavyonyesha, lakini jitahidi tu uende kanisani.
Nenda.
Lakini kuna roho mwingine anakwambia kuna mvua leo imenyesha sana, bora tu ulale nyumbani au umechoka sana.
Usiende. Tanyeshewa.
Kwa hiyo unapoamua kwenda kanisani, umeishinda ile roho mbaya, ambapo Roho Mtakatifu amekuongoza kwenda wapi? Kanisani.
Okay.
Sasa hii Roho Mtakatifu au hii kufuru dhambi ya Roho Mtakatifu, kuna saa Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kwenye maisha yako juu ya dhambi fulani, ya kwamba huenda ni dhambi ya, tuchukulie dhambi fulani ya wizi, ya kwamba wizi sio mzuri, anazungumza na wewe ndani ya moyo wako. Unaiba, unasema leo ngoja tu niibe mara ya mwisho, nitatubu, nikirudi nitakuja kuomba msamaha. Unaenda unaiba, unarudi, unapiga tena magoti, unaomba. Kesho tena unaenda dhambi ile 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 ile, unaenda unaiba, unarudi, unapiga magoti. Dhambi, Roho Mtakatifu anakuonya unavyofanya sio vizuri. Bado unarudi tena unapiga magoti, unamwomba Mungu, ninaomba unisamehe. Kesho tena unarudia dhambi ile ile. Roho anachoka. Sasa hiyo ndio dhambi ambayo tunaita ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana anazungumza na wewe, anakuonya ndani ya maisha yako, lakini bado hutaki kubadilika.
Afu husikii. Sasa mchungaji, utajuaje kwamba umemkufuru Roho Mtakatifu? Maanake kama humsikilizi si anaondoka. Sasa utajuaje kwamba hapa kwa kweli ndo nimeisha hivyo, ndo ile mwenye kudhulumu aendelee kudhulumu, ndo nimefikia hapo?
Ukigundua kwenye maisha yako unafanya maovu hata hushtuki, Roho hayupo. Yaani ya kwamba wewe labda unaamka akili inakutuma kufanya mauaji, hakuna kitu kinachokugusa ndani ya moyo wako ya kwamba unachokifanya ni tukio baya, unafanya mambo ya ukatili, mambo yanaenea, huenda unafanya mambo ya kikatili ya kijinsia, hakuna kitu kinachokushtua ndani ya moyo wako ya kwamba unachokifanya unafanya kosa, unafanya dhambi. Ni dhahiri kabisa ya kwamba Roho hayuko ndani yako.
Hayuko ndani yako.
Lakini ukiona ya kwamba unafanya, kuna dhambi unafanya, lakini kuna kitu nafsi inakuuma, roho, kuna kitu fulani, pamoja na kwamba unaumia, Roho bado yuko ndani yako.
Kuna timeline kwamba sasa kuna timeline kwamba baada ya muda fulani kama unafanya dhambi continuously hiyo yo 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 yo, Roho Mtakatifu sasa anasema labda kama mwaka. Kwa mwaka mmoja kama unafanya dhambi unisikii na nini.
Ya, sidhani kwamba kuna muda maalum ya kwamba ukifanya kosa labda kwa mwaka mzima au miaka miwili au mwezi mmoja ya kwamba Roho ataondoka, lakini jinsi ambavyo Roho atakavyokuonya na kuzungumza na wewe mara kwa mara, na utakapokaidi kuisikiliza ile Roho Mtakatifu, ile neno la Mungu, Roho ataondoka taratibu tena taratibu, alafu atakuwa anaondoka kabisa ndani ya maisha yako.
Sawa sawa. Haya, swali lingine mchungaji.
Masalio ni nini? Yaani hilo neno lina maana gani?
Nashukuru sana pia kwa swali zuri ya kwamba masalia ni nini. Kwanza masalia ni kitu kilichobaki. Yaani masalia kwa kifupi ni mabaki. Labda huenda vyakula nitoe mfano, watu wanakula vyakula vimepakuliwa vizuri kwenye sahani, watu wakala wakavibakisha, vile vilivyobaki tunaviita ni nini? Ni masalia.
Masalio, okay.
Yaani neno masalia lina maana ya mabaki. Sasa labda kwa kumuongezea ndugu mtazamaji na msikilizaji aliyeuliza swali hili ya kwamba sasa kanisa la Waadventista wa Sabato linaitwa kanisa la masalia, yani linaitwa kanisa lililobakia, maana ndiyo kanisa pekee lililobaki likiwa linashika sheria 10 za Mungu.
Okay.
Miongoni mwa makanisa yanayoshika amri 10 za Mungu ni kanisa la Waadventista wa Sabato, maana makanisa mengine hayazishiki amri za Mungu. Utakuta amri ya pili iko kwenye Biblia na imeandikwa vizuri na watu wanaenda na Biblia kanisani. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, lakini ukifika unakuta kwamba haisomwi na haifuatwi na iko ndani ya Biblia.
Ya kuchonga, sawa.
Kwa hiyo ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato linaitwa kanisa la masalia, maana bado limebaki likiwa linazishika amri zote 10 za Mungu.
Na masalia za Mungu, okay. Sasa kuna mtu hapa tulikuwa tunaongelea swala la kuja kwa Yesu. Kuna mtu ameuliza dalili za kuja kwa Yesu ni zipi?
Dalili za kuja kwa Yesu. Ni kweli ya kwamba dalili za kuja kwa Yesu ni zipi? Ni kuombe ndugu uliyeuliza swali, hebu tufungue Biblia wote, maana hizi dalili zote za kuja kwa Yesu zimeandikwa katika kitabu cha Mathayo 24. Zipo pale, na kwa muda wako unaweza pia ukazisoma, lakini mimi leo hapa nitasoma tu baadhi ya aya katika kitabu kile cha Mathayo 24.
Kazipitia.
Kitabu cha Mathayo 24. Mathayo 24, Biblia inasema, unaweza ukasoma aya yote kwa muda wako. Yesu akaenda zake akatoka katika hekalu na wanafunzi wake wakamwendea ili waonyeshe majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe la jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Sasa Yesu anaanza kuwaonyesha dalili na kuwaambia watu dalili za siku za mwisho. Aya 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Hiyo pia ni dalili ya kwanza ya kwamba utaelewa kabisa ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ya kwamba tulisikia habari za nadhani sijui mwaka jana, sijui mwaka juzi tulisikia habari ya tukasikia kwamba Yesu amekuja yuko Kenya. Sasa unaelewa kabisa kwamba hizi ni habari za uongo, maana Biblia imesema kwamba kila jicho litamuona.
Kila jicho litamuona.
Haijalishi ya kwamba utakuwa wapi, lakini Biblia imesema kwamba kila jicho litamuona.
Ni kweli.
Lakini aya 5 inasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Aya 6, nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Bado. Okay.
Aya 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo hizi pia ni dalili za kurudi kwa Yesu, ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea. Leo tumeshuhudia watu wengi wakidanganyika, watu mpaka leo wanachanganyikiwa ya kwamba sasa dini la kweli ni ipi, na kwa sababu watu hawasomi maandiko wamekuwa wakibaki njia panda, wanashindwa kwamba waelekee wapi, kwa sababu manabii wengi wamewadanganya. Manabii wengi wametumia neno la Mungu kuwapotosha watu.
Hawatumii neno la Mungu, bali wanatumia yale yaliyo kwao kwa sababu wakitafuta faida kutoka kwao.
Mhm.
Lakini Biblia iko wazi ya kwamba kusudi ya kwamba ili tuweze kuzijua dalili za mwisho ni lazima tuwe wasomaji wa maandiko. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ya kwamba dalili za kuja kwa Yesu na kuja zimetabiriwa ya kwamba taifa litapigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Lakini ukisoma Timotheo wa pili 3 fungu la kwanza, Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari.
Mhm.
Watu watakuwa wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu.
Kupenda fedha, yes. Mhm.
Watu watakuwa wasaliti, watu watakuwa wenye kiburi. Na inaonyesha kabisa ndizo nyakati tulizo hivi.
Mhm.
Leo hii watu unaweza ukafika kwamba watu wamegombana, unatafuta suluhisho, hawataki. Inaonyesha kwamba ni siku za mwisho.
Za mwisho, yes.
Watu hawataki kupata mapatano.
Mm.
Kwa hiyo hizi zinaonyesha kabisa ni dalili na ni nyakati za mwisho.
Mchungaji, muda wetu unakimbia, tumebakiza dakika chache.
Asante sana.
Kuna swali hapa.
Karibu.
Mbona Luka 1:38 mpaka 50 Bikira Maria anasema vizazi vyote vitaniita mbarikiwa? Je, ndio maana kuna baadhi ya watu wanamuita mwombezi wao?
Ninashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli ya kwamba katika kitabu hicho cha Luka kama vile muuliza swali alivyouliza ya kwamba Bikira Mariamu anaitwa mbarikiwa. Sasa ninatamani nimfafanulie ndugu aliyeuliza swali ya neno mbarikiwa.
Mhm. Yes.
Kuna tofauti ya mbarikiwa na mwombezi.
Na mwombezi kabisa.
Ni vitu viwili tofauti. Sasa watu hapo ndipo walipoanguka na kushindwa kuelewa ya kwamba kuna neno mbarikiwa na neno mwombezi.
Mhm. Mwombezi.
Bikira Maria anaitwa mbarikiwa, ila haitwi ya kwamba ni mwombezi.
Mwombezi, yes.
Hata mimi leo hii ni mbarikiwa, nimebarikiwa, na ndio maana niko mahali hapa.
Amina.
Hata wewe umebarikiwa, lakini mimi sio mwombezi na wewe sio mwombezi.
Mm. Mhm.
Na watu wengi, manabii wengi wametumia fursa hii kwa kuchukua nafasi zisizo za kwao, ya kuchukua neno la kuona ya kwamba wao wanaweza wakafanya kazi ya uombezi wakati hiyo ni kazi ya Mungu.
Okay. Mhm.
Kuna tofauti. Kwa kifupi tu ni kwamba kuna tofauti ya mbarikiwa na mwombezi. Mwombezi ni Mungu pekee, lakini mbarikiwa anaweza akawa mtu yeyote.
Mhm. Akawa mtu yeyote. Okay. Sawa. Sasa Yakobo 5 fungu la 6, ungameni ninyi kwa ninyi. Hilo linatafsiriwaje?
Ungameni ninyi kwa ninyi. Sasa ni kweli huenda mtazamaji amepata wasiwasi kidogo neno kuungama na ninyi kwa ninyi, na huenda amesikiliza kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha dhahabu, ya kwamba haupaswi kuungama kwa mtu awaye yote isipokuwa kwa Mungu.
Kuungama ninyi kwa ninyi. Mm. Ehe, cha cheti. Mm. Kwa Mungu peke yake.
Sasa Yakobo naye anasema kwamba ungameni ninyi kwa ninyi.
Ninyi kwa ninyi, yes.
Kwani kuungama ni nini? Kuungama ni tunaweza tukatumia neno ya kwamba ni kuomba msamaha, yani kwa yule mkosaji. Kama mimi kwa mfano, mimi mchungaji na ndugu mtazamaji na mtangazaji tumekosana, mimi ninaporudi kwako na kukwambia kwamba kile nilichokufanyia ninaomba unisamehe, hapo ninaungama kwako.
Mhm. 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 Okay.
Kuna tofauti ya kuungama kwako kwa mtu na mtu na kuungama kwa Mungu.
Kwa mtu na Mungu, okay.
Yaani ya kwamba hata Biblia imeliweka wazi ya kwamba huwezi ukasema ukaenda kwa Mungu moja kwa moja kuomba msamaha wakati mimi niliyekukosea sijakuomba wewe unisamehe.
Mm. Mhm. Au ile kwamba unampenda Mungu wakati jirani yako.
Au ile kusema kwamba unampenda Mungu alafu jirani yako unamchukia.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kuungamiana pale ambapo tunapokoseana tunapaswa kuombana msamaha.
Mhm.
Muone mwenzako, muombe msamaha, ungama kwake, halafu ukimaliza mwambie Mungu pia ya kwamba tulikuwa tumekosana na mwenzangu, ninaomba unisamehe.
Mhm. Kwa kuungamaniana nyinyi kwa ninyi inamaanisha kwamba ni pale ambapo wanadamu wawili au zaidi mmekosana ili kupatana kabla ya kwenda kupatana binadamu kama binadamu.
Ili kupatana. Nashukuru hilo ndio nilikuwa nalitafuta, kupatana.
Kwa hiyo kuna kuungama kupatana kwa wanadamu, alafu kuna kuungama dhambi kwa Mungu.
Ndio.
Yes. Okay, sawa. Na Mchungaji, Yesu alizaliwa mwaka gani? Najua huyu Yesu ni kabila gani?
Ni kweli miongoni mwa maswali ambayo pia ni magumu.
Na hivi tumetoka kipindi cha sikukuu. Sasa Yesu alizaliwa mwaka gani?
Ni kweli ya kwamba Yesu amezaliwa mwaka gani? Biblia haijatuambia moja kwa moja mwaka Yesu aliozaliwa. Lakini unapoangalia kipindi cha kina Herode mpaka leo, na unaposoma kitabu, unaweza kwa muda wako utasoma kitabu cha Luka 2 pale tunaona kwamba Bikira Maria anamtokea malaika anamtokea Bikira Maria mwezi wa 6, ambapo Mariamu anapokea ujauzito kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Malaika. Okay. Napata mimba. Roho.
Na moja kwa moja Biblia imetoka wazi ya kwamba alipokea nguvu alipokea mimba mwezi wa 6. Ila haijatuonyesha vizuri ya kwamba mwaka. Lakini unaposoma historia inaonyesha kwamba wanashumwa, wana theology wanasema kwamba wanashumu ya kwamba ilikuwa kipindi cha kina Herode ya mwaka wa 27.
Exactly.
Katika miaka hiyo hapo huenda ndipo Yesu alipozaliwa. Lakini unapotoka kipindi hicho mpaka leo unakuta ya kwamba ni kama kipindi kama miaka 6,000 iliyopita huko nyuma.
Okay. Oh, okay.
Sasa labda bii yake ilikuwa inaulizaje?
Kabila gani huyu Yesu?
Ya kwamba Yesu alikuwa kabila gani? Labda sasa hili tusome kabisa kwenye Ufunuo 5:5. Ufunuo 5:5. Kitabu cha Ufunuo ni kwenye Biblia ni kitabu cha mwisho kabisa. Ni kitabu cha mwisho kabisa. Ufunuo 5 aya 5. Biblia inasema hivi: na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kufungua kile kitabu na zile muhuri ya saba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Ufunuo 5:5 inatuambia kabisa ya kwamba Yesu ambaye alikuwa ni simba wa kabila la Yuda alitokea katika mbari ya Yuda.
Yesu ni kabila la Yuda.
Unaweza usifikie kwamba ni kama makabila ya leo hivi tunapofikiria kwamba sijui Mpare, sijui Msukuma, sijui Mjita, lakini alitokea katika mbari ya kabila la nani? La Yuda. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yesu alitokea katika kabila la Yuda.
Kwa hiyo kipindi hicho kulikuwa na makabila 12 kwa tuseme Wayahudi ambao Wanaisraeli na ambao baadaye walikuja kuwa Wayahudi.
Ndio.
Kwa hiyo yale makabila 12 ya watoto wa Yakobo yalienda mpaka kipindi cha Wayahudi, wakawa wanatumia hayo makabila ya Yuda, nani nani nani.
Na mtu aliyezaliwa kupitia ule uzao ndio ambao aliitwa kwa lile kabila.
Kabila, okay.
Kwa hiyo Yesu alitokana
Kwa hiyo wanaangalia uzao wa mzazi ametoka kabila gani kuanzia mwanzo mpaka, okay.
kwa hiyo Yesu ametokana na uzao wa Yuda.
Kabila la Yuda. Sawa. Sasa swali letu la mwisho huenda, neno mtakatifu linatumikaje? Na ni mtu yoyote anayemcha Mungu anaweza kuitwa hivyo?
Neno mtakatifu mara nyingi tumelitumia vibaya
Okay.
kabisa. Na kwa kifupi tu ni kwamba mtakatifu ni mmoja ambaye ni Mungu. Leo tumesikia mambo mengi ya kwamba mtu anaitwa, kwa mfano mimi ni mchungaji Tumaini, unaweza ukashangaa mtu ananiita mtakatifu Tumaini.
Mchungaji mtakatifu. Mtakatifu Tumaini.
Hayo ni makosa. Ambaye anayepaswa kuitwa mtakatifu ni mmoja ambaye ni Mungu peke yake, na hakuna mtu mwingine awaye yote anayeweza kuitwa mtakatifu.
Ni Mungu.
Na Biblia pia inatuonyesha kwamba malaika wanasujudu kila siku, wanapiga magoti wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Kama una nyongeza labda ya kuongeza kuhusu kitabu chetu cha Pambano Kuu.
Labda tu kwa kumtia moyo ndugu mtazamaji, ni kitabu kizuri ambacho kwa kweli hiki ukichukua nakala yako na ukakisoma kitakufanya kuyajua mambo mengi. Maana haya yote tulikuwa tunayapitia yako kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo nikushauri ya kwamba ili kuendelea kugundua mambo mbalimbali, pata hii nakala ili kusudi ya kwamba ikusaidie kuelewa mambo mbalimbali.
Amina.
Asante sana.
Mchungaji, tupatie ombi.
Amina. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu unaishi mapaji mbinguni, Asante sana kwa ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu ambaye aliuliza maswali haya na kusia kwamba wanapoendelea kuyafanyia kazi msaidie ili kusudi ya kwamba ajue ukweli ulipo na amue kuufuata na jina lako liweze kutukuzwa.
Amina.
Tubariki sisi, bariki sote sisi, bariki vipindi vinavyoendelea kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Kwa wewe mtazamaji ambaye umeuliza maswali, natumaini mpaka hapo tumejibu maswali yako. Kwa wale waliouliza. Kwa wengine ambao haujasikia swali lako, fuatilia kipindi kijacho, litaulizwa swali lako tuweze kupata majibu hapa, ili wote tuweze kupata uelewa zaidi wa kile kinachoendelea kwenye kitabu cha Pambano Kuu, lakini zaidi ya yote kupata uelewa wa yale mambo ambayo yanatusumbua katika kila siku kuhusiana na kitabu chetu cha Pambano Kuu. Watu wanasema kitabu cha Pambano Kuu ni kigumu, lakini kwa uzoefu wangu niliopitia kukisoma kitabu hiki na kukifanyia kipindi, ni kitabu chepesi chenye historia nyingi sana kuhusu kanisa la Adventista wa Sabato. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako, na siku ya leo nilikuwa na mgeni wetu Mchungaji Tumaini Mbwambo. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.